Bismillahi rahmani rahim. Babul arbaun, mlango wa 40. Al-istighatha, kuomba kuokolewa. Warawa Tabaraniyu, na amepokea Tabaraniyu biisnadihi, kwa mapokezi yake, annahu kana fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam munafiqun, hakika kulikuwa katika zama za Mtume rehma na amani ziwe juu yake na mnafiki. Yuudhi lmuminin, alikuwa akiwaudhi waumini. Faqala ba'dhuhum, basi wakasema baadhi yao, qumu bina, simameni pamoja na sisi, nastaghithu birasulillahi sallallahu alayhi wasallam min hadha almunafiq, tukaombe kuokolewa na Mtume rehma na amani ziwe juu yake kutokana na huyu munafiki. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, innahu la yustaghathu bi, hakika ilivyo hakuombwi kuokolewa na mimi. Wa innama yustaghathu billahi, na hakika ilivyo kunaombwa kuokolewa na Mwenyezi Mungu. Akhrajahu Ahmad, hadithi hii imetolewa na Ahmad. Maani alkalimat, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Nastaghithu birasulillah, natlubu min kuffi hadha almunafiq, tukaombe kuzuiwa huyu munafiki, an adha almu'minin, kutokana na kuwaudhi waumini. Munafiqu huwa Abdullah bin Ubay bin Salul, ni Abdallah mtoto wa Ubay mtoto wa Salul. Raasul munafiqin, kiongozi wa wanafiki. Wanifaqu huna, na unafiki hapa, idharul islam, ni kudhihirisha Uislam, wa ikhfaul kufr, na kuficha ukafiri. Innahu la yustaghathu bi, kariha sallallahu alayhi wasallam, alichukia Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ayastamila hadha lafdhu, kutumia hili neno, fi haqihi, katika haki yake au katika nafasi yake, taaduban maa Allah, kutokana na kuwa na adabu kwa Mwenyezi Mungu au mbele ya Mwenyezi Mungu. Anasirul maudhu, vipengele vya mada. Maana al-istighatha, maana ya kuomba kuokolewa, wa anwauha, na aina zake. Al-istighatha hiya talabul ghauth, nayo ni kuomba kuokolewa au kuomba msaada wa kuokolewa. Wa huwa izalatu shidda, nayo ni kuondoshewa shida au kuondolewa shida. Wa hiya thalathatu anwa, nayo imegawanyika sehemu tatu. Maana yake kuomba kuokolewa kumegawanyika sehemu tatu. Awalan, sehemu ya kwanza, wajiba, ile ambayo ni wajibu. Wa hiya lati tutlabu min Allahi wahdahu, nayo ni ile ambayo inatafutwa au inaombwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Thanian, sehemu ya pili, muharrama, ile ambayo ni haramu. Wa hiya lati tutlabu min ghairi llah, nayo ni ile ambayo inatafutwa au inaombwa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, fima la yaqdiru alaihi, katika kile ambacho hana uwezo nacho juu yake, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kal istighathatu bil amwati, kama vile kuomba kuokolewa na waliofariki, walghaibina, na wasiokuwepo, fi jalbi naf'i, katika kuleta au kuvuta manufaa, au daf'i dhur, au kuondosha madhara. Thalithan, sehemu ya tatu, jaiza, ile ambayo inaruhusiwa au inajuzu. Wahiya alistighathatu, nayo ni kuomba kuokolewa, bilhayyin alhadhir alqadir, na aliye hai yupo mwenye uwezo, ala nusuratihi, juu ya kunusuriwa kwake huyo mtu ambaye amepatwa na hayo matatizo. Alfarqu baina ad-du'a wal istighatha, tofauti baina ya dua na kuomba kuokolewa. Anna al-istighatha, hakika kuomba kuokolewa, la takunu illa min almakrubi, hakuwezi kukawa isipokuwa katika matatizo. Fi halati shidda, katika hali ya shida.
Wa dua, na dua, amun fi kulli ahwali, inakusanya katika hali zote. Wayakunu minal makrubi wa ghairihi, inakuwa katika wakati wa matatizo au hali za matatizo na wakati ambao sio wa matatizo au hali ambazo sio za matatizo. Al-istighathatu bin nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuomba kuokolewa au kuomba msaada wa kuokolewa na Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Maanaha, maana yake, wa hukumuha, na hukumu yake. Talabul ghauth minhu, kuomba kuokolewa na yeye au kuomba msaada wa kuokolewa na yeye, yankasimu ila qismaini, kunagawanyika sehemu mbili. Al-awwal, ya kwanza, fi hayatihi, katika uhai wake. Fahadhihi in kanat fi amrin yaqdiru alayhi sallallahu alayhi wasallam, basi katika hali hii kama itakuwa katika jambo ambalo ana uwezo nalo Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, fajaizatun, basi inajuzu au inaruhusiwa. Wa in kanat fi amrin la yaqdiru alayhi illa Allah, lakini ikiwa katika jambo ambalo hana uwezo nalo isipokuwa Mwenyezi Mungu, fahiya minashirki almuharrama, basi hiyo itakuwa ni miongoni mwa shirki zilizoharamishwa. Athani, ya pili, baada mamatihi, baada ya kufariki kwake. Wahiya minashirki almuharrami, naye ni miongoni mwa shirki zilizoharamishwa. Liannahu la yamliku linafsihi dharran wala naf'an, kwa sababu yeye haimiliki nafsi yake madhara wala manufaa. Fadlan an ayamlikahu lighairihi, ukiachana kule kumiliki ya mwingine. Au je, namna gani atamiliki ya mwingine hali ya kuwa ya kwake tu haiwezi? Au basi ya mwingine ni kipaumbele kupita ya kwake. Wal istighathatu, na kuomba kuokolewa, takunu lijalbi naf'i, kunakuwa kwa kuvuta manufaa, au daf'i dhur, au kuondosha madhara. Kaa yakula, kama vile mtu kusema ana fi himaka, mimi nipo katika ulinzi wako au ngome yako, yani mimi nakutegemea wewe unilinde na unikinge, au nahwi dhalika, au mfano wa hayo. Wal istighathatu mamnua, na kuomba kuokolewa kumezuiwa, kama fi tafsiri sabiq, kama ilivyo katika ufafanuzi uliotangulia. Hiya minashirki almuharrami, nayo ni katika shirki zilizoharamishwa. Al-istighathatu bilmakhluqi, kuomba kuokolewa na kiumbe. Maanaha, maana yake, wa anwa'uha, na aina zake. Al-istighathatu bighairi llahi, kuomba kuokolewa na asiyekuwa Mwenyezi Mungu au kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, minal makhluqina, miongoni mwa viumbe, takunu bitalabi jalbi naf'i, kunakuwa kwa kuomba kuvuta manufaa au kuleta manufaa, au daf'i dhurr minhum, au kuondosha madhara kutoka kwao. Wasualihim dhalika wahiya nauan, na maombi yao haya yapo aina mbili. Awalan, aina ya kwanza, jaiza, ni ile ambayo inajuzu au inaruhusiwa. Wahiya alistighathatu bimakhluqin, nayo ni kuomba kuokolewa na kiumbe, hayyun, kilicho hai, hadhirun, kipo, fi amrin yaqdiru alaihi, katika jambo ambalo kina uwezo nalo, kama yastaghitha biahadin, kama vile mwenye kuomba msaada wa kuokolewa na yoyote yule, liyanqidhahu minal gharqi, amuokoe kutokana na kuzama katika maji, au liyusaidahu, au amsaidie, fi itfai hariqin, katika kuzima kinachoungua, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Thaniyan, aina ya pili, almuharrama, ni ile iliyoharamishwa. Wahiya alistighathatu bilmayiti, nayo ni kuomba kuokolewa na maiti au aliyefariki, au bilhayyi alghaib, au aliye hai hayupo, liannahu la ya'lamu alghaib, kwa sababu yeye hajui ghaibu.
Au alhayy alhadhir, au aliye hai yupo, idha kanat fi amrin la yaqdiru alayhi illa Allah, itakapokuwa katika jambo ambalo hana uwezo nalo isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kama yastaghitha bibashari liyashfihi min mardhihi, kama vile mtu kuomba msaada kwa binadamu amponyeshe kutokana na maradhi yake, au litunjiba mraatahu, au azae mke wake, au ghairi dhalika, au mengine yasiyokuwa hayo. Wa hadha nau'u shirku billahi ta'ala, na hii aina ni katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Khulasatul babe, ufupisho wa mlango. Awalan, kwanza, anna duaa ibada, hakika dua ni ibada. Faman daa ghairullah, basi yeyote mwenye kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, faqad ashraka shirkul akbar, hakika ameshirikisha shirki kubwa. Thaniyan, pili, anna al-awthana, hakika mizimu au masanamu, la yasma'u man daaha, hayamsikii yule atakaye yaomba, wala tastajibu lahu, wala hayawezi yakamjibu. Aksu ma yatasawwaruhu almushrikuna fiha, tofauti na yale wanayoyaonyesha washirikina ndani yake, au tofauti na yale wanayoyafanya washirikina ndani yake, yani wanayoyafanya kwa hayo masanamu. Thalithan, tatu, butulanu duau ghairullah, kubatilika dua kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, au kubatilika maombi kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Liajizihi, kutokana na kushindwa kwake, an naf'i man daahu, kumnufaisha yule aliyemuomba, wa daf'i dhurri anhu, na kumuondolea madhara yeye. Rabi'an, nne, butulanu listighathatu bighairi llah, kubatilika kuomba kuokolewa na asiyekuwa Mwenyezi Mungu, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, katika lile ambalo hana uwezo nalo isipokuwa Mwenyezi Mungu, au katika kile ambacho hana uwezo nacho isipokuwa Mwenyezi Mungu. Khamisan, tano, annahu la tunafi baina sa'i likasbi rizqi wa ibadati llah, hakika ilivyo haikanushi kumtegemea Mwenyezi Mungu kati ya kwenda kutafuta riziki na ibada ya Mwenyezi Mungu. Wa anna fil islami khaira dini wa dunia, na hakika katika Uislamu kuna kheri za dini na dunia. Sadisan, sita, alistidlalu ala tauhidi aluluhiyya, kutolea ushahidi juu ya tauhidi ya uungu, bitauhidi rububia, kwa tauhidi ya ulezi. Falkhaliqu raziqu, basi muumbaji mwenye kutoa riziki, wanafiu, na mwenye kunufaisha, wadharu, na mwenye madhara. Wa huwa alladhi yastahiqu alibada, na yeye ndiye ambaye anayestahiki ibada, wahdahu subhanahu, yeye peke yake Mwenyezi Mungu aliyetakasika. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.